Agano ni makubaliano kati ya watu wawili. Agano ni makubaliano kati ya vikundi viwili vya watu ambao wamekubaliana na wakafanya makubaliano au wakafanya agano. Na tukasema ya kwamba maagano yote yalitiwa muhuri wa aina fulani wa ushuhuda. Tukaangalia agano la ndoa. Tukasema agano la ndoa ni makubaliano kati ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Na agano hili lilikuwa na ushahidi. Agano hili lilikuwa na masharti, na masharti ya agano la ndoa yalisema ya kwamba hatutatengana hadi kifo kitutenganishe. Hayo ndio yalikuwa masharti ya hilo agano. Na watu wote wanajua hilo agano, maana wanasikia vile viapo. Nitakulinda, nitakupenda, nita, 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 na kila mmoja alikuwa anaapa. Lakini pia lile agano lilikuwa na muhuri, lilikuwa na alama ya agano. Kwa hiyo wanandoa walivalishana pete, ikiwa ni ushahidi ya kwamba kila unapoiona hiyo pete unakumbuka kwamba huyu mtu niliagana, nilikula kiapo na nilifanya agano kwamba nitaishi naye maisha yangu yote, sitamtesa, sitamuumiza, lakini nitamheshimu, nitamlinda. Kwa hiyo hivi ndivyo maagano yalivyo. Lakini kwa habari ya agano la Mungu tulisema ya kwamba katika agano la Mungu, Mungu ndiye aliyekuwa anatoa mapatano, anatoa sababu ya mapatano. Siku zote Mungu alikuwa mtoaji na wanadamu tulikuwa wapokeaji. Na wanadamu katika agano na Mungu hawakuweza kujadili juu ya mapatano na Mungu au kudai jambo lolote. Asili ya ahadi za Mungu ilikuwa kwa neema yake kubwa tu kwa wanadamu. Na mwanadamu hakuweza kufanya kitu kingine ila kupokea na kukubali neema na maagizo ya Mungu. Sasa tumeangalia katika agano la Mungu na Ibrahim. Agano la Mungu na Ibrahim lilikuwa ya kwamba ikiwa utanisikiliza na kutii masharti ya agano la Ibrahim na Mungu ilikuwa ni Ibrahim atii maagizo ya Mungu, atii sheria za Mungu, atii amri za Mungu, atii hukumu za Mungu na kuisikiliza sauti ya Mungu. Na ikiwa Ibrahim angetimiza hayo kwa upande wake, Mungu aliahidi ya kwamba atakuwa pamoja na yeye, aliahidi ya kwamba atambariki na kuubariki uzao wake. Na aliahidi ya kwamba uzao wa Ibrahim Mungu angeuzidisha kama nyota za mbinguni au mchanga wa bahari. Na alimwahidi ya kwamba atampa ile nchi ya Kanaani. Hii ndio ilikuwa ahadi katika agano la Mungu na Ibrahim. Na tukasema ya kwamba agano lingebaki tu kuwa thabiti ikiwa kila mmoja atalinda kutekeleza majukumu yake. Na tukasema ahadi ya msingi ya agano ni ahadi ya Mungu kuwa nitakuwa Mungu kwako na uzao wako unaofuata baada yako. Kwamba wewe leo kama utafanya agano na Mungu, unafanya agano na uzao wako wote. Kama mababa wa mababa zetu wangelikuwa wamefanya agano na Mungu kama alivyofanya Ibrahim na kwa ajili ya uzao wake, taifa, jamii isingekuwa na uovu huu uliopitiliza. Lakini kusudi la agano la Mungu na Ibrahim ilikuwa kwamba Mungu alikuwa anatengeneza taifa ambalo litamcha Mungu, litamhofu Mungu, litaendelea kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu, na litakuwa ni nuru ya ulimwengu, litaleta nuru ya ulimwengu. Na ndiyo maana tukasema lengo la mwisho la agano la Mungu na wanadamu lilikuwa ni kuleta wokovu, si tu kwa taifa la Israeli, bali kwa wanadamu wote, bali kwa wanadamu wote.
Lakini nikasema ya kwamba katika agano hili Mungu anajifunga mwenyewe kwa watu wake waaminifu kuwa Mungu wao, na ya kwamba neema na ulinzi na wema na baraka zitatolewa kwao katika upendo. Na kama mtu mmoja angevunja masharti ya agano ambayo si Mungu, atakuwa sisi wanadamu, basi Mungu hatalaumiwa katika hilo agano, maana hakutakuwa tena na agano, kwa sababu mtu mmoja ametenda dhambi na akavunja masharti ya agano, masharti ya kiagano. Leo ninataka tuangalie agano la Mungu na Isaka. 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 Mungu alitafuta kuliweka lile agano lake na Ibrahim na kila kizazi kilichofuata, akianzia na Isaka mtoto wa kwanza na wa pekee wa Ibrahim. Tunaposoma katika Mwanzo 17 mstari wa 21, ninaomba tusome Mwanzo 17 mstari wa 21.
Mwanzo 17 mstari wa 21, Biblia inasema kwamba bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Mungu alipokuwa anatamka juu ya kulifanya agano lake kuwa imara na Isaka, Isaka alikuwa bado hajazaliwa. Maana anasema atakaye kuzalia majira kama haya mwaka ujao. Alitamka maneno haya ya kwamba agano halikutakiwa liishie kwa Ibrahim, lakini liishie na kwa vizazi vyake vitakavyotokea baada yake. Haikutosha Isaka kuwa na Ibrahim kama baba yake, ila ilimpasa pia kuzipokea ahadi za Mungu kwa imani. Yaani kuna mambo ambayo Isaka kama mtoto wa Ibrahim, ili aweze kuzirithi hizi ahadi za agano la Mungu na baba yake, ilimpasa na yeye kuzipokea ahadi hizi za Mungu kwa imani. Hapo tu ndipo Bwana angeweza kusema, mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako. Mungu angeweza kusema hapo tu ikiwa Isaka na yeye binafsi angezipokea hizi ahadi au hili agano kwa imani. Tukisoma ile Mwanzo 26 mstari wa 24 ambao tuliisoma, naomba tuirudie tena leo. Mwanzo 26 mstari wa 24.
Mwanzo 26:24, Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu.
Tunaona Mungu anamtokea Isaka. Mungu anamtokea Isaka usiku. Anamkumbusha juu ya agano lake yeye Mungu na Ibrahim. Na anamwambia, mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya mtumishi wangu Ibrahim. Nimesema Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Ni Mungu ambaye anashika maagano yake na kwa uaminifu anayatekeleza maagano yake. Mwanadamu akikuahidi jambo, hata mkipatana, mkakubaliana, mkaweka hata na alama, tunaona ndoa nyingi zinavunjika, zingine hata hazimalizi miezi miwili, hata miezi mitatu. Nyingine zinavunjikia siku ile ile ya kwanza, alafu zinakuja kudhihirika baada ya masiku. Kwa nini? Mwanadamu si mwaminifu, lakini sivyo alivyo Mungu wetu. Alimwahidi Ibrahim, bado anamtokea Isaka, anamkumbusha juu ya agano lake na baba yake, na anamwambia, kama nilivyomwahidi mtumishi wangu Ibrahimu, ndivyo nitakavyokufanyia. Kwa hiyo Unaona jinsi ambavyo Mungu anaendeleza lile agano au anaingia agano na Isaka ya kwamba nilikwisha kuahidi ya kwamba nitambariki Ibrahim na uzao wake na wewe ni uzao wake, kwa sababu hiyo ninakwenda kutimiza. Biblia inasema Isaka akamjengea Bwana madhabahu, mstari wa 25.
Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Ndiyo, tunaona jinsi ambavyo Ibrahim alikuwa anaishi na Mungu. Kila mahali ambapo Mungu alimtokea Ibrahim, Ibrahim alijenga madhabahu. Nini maana ya kujenga madhabahu? Alienda mbele za Mungu kwa shukrani. Sasa hivi tunayo madhabahu kwenye madini yetu. Kile tunachokifanya ni ya kwamba kila tunapokwenda mbele za Mungu, Mungu awe ametujibu hajatujibu, tunaenda mbele zake kwa shukrani ya kwamba nimemshukuru Mungu amenitendea. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimemuomba na ninaamini ya kwamba Mungu atafanya. Kwa mfano, Isaka alipomjengea Bwana madhabahu, maana yake aliamini kile Mungu alichokisema. Alikuwa bado Isaka hajapata watoto, lakini aliamini ya kwamba Mungu aliyesema atazidisha uzao wake ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu anayeshika maagano na ni Mungu atakayetenda. Kwa hiyo alienda mbele za Mungu akatoa na sadaka akamshukuru. Sadaka ina sehemu kubwa sana katika agano. Kiuhalisia hakuna agano lisilo na sadaka. Kama wewe unaachilia maneno matupu, unaenda na maneno matupu mbele za Mungu, wanaofanikiwa ni wale ambao wanamjengea Mungu madhabahu. Yaani anachukua sadaka anaipeleka mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, nimekuomba mahitaji yangu 1, 2, 3, na hii ndio sadaka yangu, hii ndio shukrani yangu mbele zako, maana umesema tukiomba tuamini na yale tunayoyaomba yatakuwa yetu. Isaka akamjengea Bwana aliyesema naye madhabahu. 2, kwa miaka 20 ya kwanza ya ndoa yao Isaka na Rebeka hawakuwa na watoto. Mwanzo 25 mstari wa 20 na wa 26. Mwanzo 25 mstari wa 20 na wa 26.
Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padanram, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake.
Ndiyo.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baada ya ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Miaka 60 anazaa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ilimgharimu Isaka, kwa sababu kama alivyokuwa Sara mke wa Ibrahim, na huyu alikuwa tasa na huyu alikuwa tasa. Lakini Biblia inasema Isaka akamuomba Mungu. Miaka 20 ya ndoa alikuwa hana mtoto. Isaka akamuomba Mungu. Isaka akamuomba Mungu. Tumbo la Rebeka halikufunguliwa mpaka Isaka alipoomba tena kwa bidii ili apate uzao. Tumeshasoma 25, 21. Kama Ilivyokuwa kwa Sara, Rebeka naye alikuwa tasa kwa miaka 20. Ilibidi Isaka amwombe Mungu kwa ajili ya kupata mtoto wa ahadi ambaye katika uzao wake hatimaye mkombozi atazaliwa. Kwa njia hii Mungu anasisitiza kanuni ya kiroho kwamba ukombozi au urithi wa kiroho na kutimiziwa kwa agano havipatikani kwa njia ya kawaida. Havipatikani kwa njia ya kawaida. Angalia mtu yeyote ambaye ni nyota katika familia. Angalia vita vyake, sio vya kawaida. Sio vya kawaida. Mwanamke yote akitamka kwamba Mungu, ninaomba unipe watumishi, huo uzao utakuwa wa shida, itakuwa ni vita, hao watoto watapata shida kwa sababu tayari umetamka watu watakaokomboa ulimwengu, umetamka habari ya watu wa maagano. Havipatikani kwa njia ya kawaida, bali kwa utendaji na neema ya Mungu na kama mwitikio wake kwa maombi na kumtafuta Mungu. Kwa maneno mengine, maombi ndiyo njia ambayo kwa hiyo Mungu anachagua kutupa ahadi na baraka zake. Nilisema ya kwamba Mungu hafanyi kitu chochote zaidi ya kuitikia maombi tunayoyaomba. Mungu hafanyi kitu chochote zaidi ya kuitikia maombi tunayoyaomba. Ina maana kama huombi haupati. Kama huombi kwa bidii haufanikiwi. Yaani hata ungepita watumishi 20 wakutamkie pokea, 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 kama wewe mwenyewe huna bidii ya kuomba, si rahisi kupokea kirahisi hivyo. Na hata ukipokea shetani atakunyang'anya. Maana hauna nguvu hata ya kutetea kile ambacho Mungu anakupatia. Kwa hiyo Isaka aliomba kwa bidii, na ndipo tunaona akapokea mapacha, akapokea mapacha. Sitaki sana kuzungumzia habari za Esau na Yakobo na jinsi ambavyo Yakobo alichukua urithi wa Esau, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba Mungu alipokuwa anaongea na Rebeka alimwambia mataifa mawili yatakuwa tumboni mwako, lakini mdogo atamtawala mkubwa. Unaona, alitamka wazi. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anasema ni hakika lazima kitokee. Ni lazima, lazima kitokee. Lakini pia unaona ya kwamba siku moja Esau ameenda kuwinda, yeye alikuwa mwindaji, akatafuta kitoweo hakufanikiwa. Akarudi nyumbani ana njaa. Akamkuta Yakobo mjanja. Akamwambia, bwana, unataka chakula changu cha dengu? Tukubaliane, tufanye agano, tufanye mapatano kwamba mimi utanipa uzaliwa wako wa kwanza. Na Esau alikubali, anamwambia uzaliwa wa kwanza unanisaidia nini wakati mimi ninakufa? Hakujua, hakuelewa, lakini ni kwa sababu tayari lilikuwa ni kusudi la Mungu. Lakini unaona kwamba pia Esau alienda akaoa huko kwa wapagani. Alienda akaoa kule ambako Mungu hakutaka, na pia alioa wake wawili. Na ndio maana kila mara naongea na vijana, haifai kufungiwa nira na watu wasioamini. Si sawa sawa. Sasa mambo yote haya yalimpoteza Esau katika ile nafasi yake ya urithi wa mzaliwa wa kwanza. Lakini nilikuwa nataka kusisitiza jinsi ambavyo kitu chochote cha kiungu, urithi wowote wa kiungu unatimizwa kwa njia ya maombi na kumtafuta Mungu, na kumtafuta Mungu. Mpendwa msikilizaji, hata hizi ahadi za agano tunaweza tukasema tumeokoka, sisi ni warithi wa baraka, sisi ni warithi wa hili agano la Ibrahim, tumeingia, tutamiliki malango ya adui zetu, tutakuwa famous, tutabarikiwa. Lakini mambo haya yote yanapatikana kwa maombi, tena maombi ya bidii na kumtafuta Mungu na nguvu zake. Tatu, pia ilimpasa Isaka kuwa mtiifu ili kuendelea kupokea baraka za agano. Kwa mfano, njaa ilipoingia Kanaani, Mungu alimwambia Isaka, Mungu alimwambia Isaka, usishuke kwenda Misri, asishuke kwenda Misri, bali abaki pale pale alipo. Mungu alimwahidi Isaka atakifanya imara kiapo alichomwambia baba yake Ibrahim kama angemtii. Na tunaona ya kwamba kwa sababu Isaka naye alimtii Mungu, ndiyo maana Mungu aliendelea kusema naye. Mwanzoni kabisa nilisema ya kwamba ni kweli Mungu anaongea hata sasa, lakini haongei na mtu ambaye hamtii. Unaambiwa usiibe, usizini, usimwambie jirani yako uongo, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Bado unaenda kwa waganga, yakikuzidi unaenda kupiga ramli, unasema uongo, unafanya uovu, hata huzitii amri za Mungu. Alafu utegemee Mungu aseme na wewe. Aseme na wewe ili iweje? Kwa sababu tayari umeshakataa kutii sheria zake. Kama wewe bado hujafanya maamuzi ya kumtii Mungu, ni afadhali usitamani kuisikia sauti ya Mungu, maana hutaisikia. Utakayeisikia ni ya baba yako Ibilisi. Biblia inasema Ibilisi ni baba wa waovu wote. Imesema waongo, lakini ni baba wa waovu wote. Watu wote wanaoishi katika dhambi na katika giza, baba yao ni Ibilisi, na huyo ndiye atakayewasemesha. Nenda kaibe, nenda kaue, nenda kazini, mchukie huyu, usimsemeshe. Mambo ya jinsi hiyo. Hawa ndio wataisikia sauti ya baba yao Ibilisi akiwaelekeza cha kufanya, maana huyo ndiye wanayemtii. Wamechagua dunia na anasa na starehe za dunia, wamemkataa Mungu mtakatifu na mapenzi yake. Lakini sivyo ilivyokuwa kwa Isaka. Isaka aliendelea kuwa mtii na aliendelea kupokea baraka za agano, na hata Mungu aliposema naye alitii. Mwanzo 26 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mwanzo 26 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nafikiri inaongea habari ya lile agano. Inaongea, tusisome, inaendelea kuongea kwenye ahadi zile za agano ambalo Mungu aliongea na Ibrahim, ambayo Mungu aliongea na Ibrahim, ile agano ambalo lilimhusu Ibrahim na uzao wake, yani Isaka na Yakobo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu kwa nyakati tofauti tofauti aliendelea kuongea na Isaka, na maneno ya Mungu yanatuthibitishia ya kwamba Isaka alimtii Mungu. Isaka alimtii Mungu na alitenda yale yote ambayo Mungu alikuwa anamwagiza, na alikuwa anaendelea kumkumbusha juu ya agano lake na Ibrahim baba yake, na Isaka aliamini, aliendelea kuamini, na yeye akahesabiwa kuwa na haki. Mpendwa msikilizaji, ninaomba tuendelee tuangalie agano la Mungu na Yakobo. Kwa nini ninafundisha juu ya hili agano? Ninapoongea juu ya utii, hakuna jinsi ninaweza kukwepa kuzungumza juu ya agano. Lakini ninapoongea juu ya baraka zinazoambatana na utii, ni lazima tuone ya kwamba huu utii ulianzia wapi hadi utufikie sisi na sisi tuwe sehemu ya zile baraka zilizoko katika agano la Ibrahim na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo unaona ya kwamba kutoka Ibrahim alizaliwa Isaka na kutoka Isaka alizaliwa Yakobo. Huyu Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka. Kama tulivyosema ya kwamba Yakobo alikuwa na watoto, Isaka alikuwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Tunaona ya kwamba baraka za Mungu zilipita kwa Yakobo, zilipitia kwa Yakobo aliyekuwa mdogo, kwa sababu ya mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Mwanzo 25:31. Mwanzo 25:31, naomba tusome.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Kwa hiyo baraka za Ibrahim zilipita, baraka za Isaka zilipita kwa Yakobo, kwa sababu kwa hiari yake mwenyewe Esau aliuza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza. Lakini Mwanzo 28 mstari wa 13 mpaka wa 15. Mwanzo 28.
Biblia inasema, natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Tunaona Mungu anaendelea kuongea na Yakobo. Na Mungu aliongea na Yakobo kungali mapema sana, mapema. Mungu alianza kusema na Yakobo. Na anamwambia wazi katika mistari hii tuliyoisoma. Anasema, natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim. Mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wake. Unaona, ahadi ya kwanza ya Mungu ilikuwa kumpa Ibrahim ile nchi ya Kanaani. Na Mungu ametoka kutoka kwa baba, ametoka kwa mtoto, yuko kwa mjukuu Yakobo. Anamwambia nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Unaona? Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Neno lile lile aliloongea na Ibrahim, akaongea na Isaka, Mungu anaongea na Yakobo. Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, na katika wewe, katika uzao wako, jamaa zote wa dunia watajibarikia. Na anaahidi ya kwamba tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya ninayokuambia. Kwa hiyo hiki ni kizazi cha tatu cha Ibrahim. Mungu anaendelea kujifunga au Mungu anaendelea kujikomiti kwa ajili ya lile agano ambalo alifanya na mtumishi wake Ibrahim. Ina maana agano hili Mungu alilifanya na Isaka, alifanya pamoja na uzao wake. Agano hili Mungu anafanya na Yakobo, anasema pamoja na uzao wako. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahim na Isaka, agano na Yakobo lilihitaji kujitiisha kwa imani. Lilihitaji kujitiisha kwa imani. Lilihitaji kujitiisha kwa imani. Mpendwa msikilizaji, ninaomba tusome Warumi sura ya kwanza mstari wa 5. Warumi sura ya kwanza mstari wa 5.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo, Paulo anasema ambaye katika yeye tulipokea kwa neema. Kwa neema kwamba mataifa yote wapate kujitiisha, kujitiisha. Tunaona ya kwamba Yakobo alihitaji kujitiisha kwa imani katika agano hilo la Mungu aliloagana na Ibrahim ili liweze kuendelea. Ili agano hili liweze kuendelea, lazima kujitiisha kwa imani, kujitiisha kwa imani. Watu wengi hawapendi kumwamini Mungu. Yaani wamezoea kuwa waovu kiasi kwamba hata Mungu akisema wanasema hii haiwezekani. Mimi nimeona watu wengi wakisema hii haiwezekani. Mungu hawezi kuangamiza watu wote huu, maana dunia imejaa na waovu. Mungu hawezi kuangamiza. Kama Mungu aliweza kuiangamiza Sodoma na Gomora, kama Mungu aliweza kuangamiza dunia yote iliyoishi wakati wa Nuhu, kwa nini asiweze kuangamiza? Ninachompendea Mungu ni ya kwamba anakuambia kweli, anakuachia utashi wa kuamua.
Kuamua mema au mabaya, kuamua mauti au kuishi, kuamua baraka au laana. Lakini ukweli anakuambia. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yakobo aliendelea kujitiisha kwa imani katika hili agano la Mungu na Ibrahim, ili agano lile liweze kuendelea. Kwa sehemu kubwa ya maisha yake alitegemea ujanja ujanja wake wa kuishi na kufanikiwa. Si nimesema Yakobo alikuwa mjanja mjanja. Hadi pale Yakobo alipoamua kutii amri ya Bwana na mapenzi yake. Hadi pale Yakobo alipoamua kutii amri ya Bwana na mapenzi yake, hapo ndipo Mungu alipozifanya upya kwake ahadi za agano. Hebu tuone Mwanzo 31:13. Mwanzo 31:13.
Mwanzo 31:13, Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa.
Ndiyo, kule Betheli kule, hapo ndipo Mungu alikutana na Yakobo. Mungu alikutana na Yakobo. Ni mistari ambayo tuliiruka kidogo katika pale kwenye Mwanzo 28 mstari wa 13 mpaka wa 15 pale tuliposoma, unaweza kuona ya kwamba Yakobo alikuwa amelala akaota akaona ngazi imesimama kuanzia chini kwenda juu, na pale juu ndipo Mungu alipomtokea akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, na akaongea naye akamkumbusha lile agano. Kwa hiyo ujanja ujanja wa Yakobo wa kutafuta kuchukua baraka za ndugu yake, ujanja ujanja wa kumkimbia ndugu yake, ujanja ujanja uliishia pale, maana pale ndiko Yakobo alibadilishiwa jina. Unajua Yakobo maana yake ni mwongo, akapewa Israeli. Na hapo ndio unaona tunasoma kwenye hii Mwanzo 31:13, Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Urudi katika ile nchi uliozaliwa. Kwa hiyo Mungu alipokutana na Yakobo, hapo ndipo Yakobo jina lake lilibadilishwa na ujanja ujanja wake uliishia hapo, na hapo ndipo alianza kuziishi na kufuata ahadi za agano alizozifanya kwa Ibrahim. Alizozifanya kwa Ibrahim. Tusome Mwanzo 39, 35. Mwanzo 35 mstari wa 9 mpaka wa 13.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan-Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israel itakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israel. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahim na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hii. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli.
Hii ndio habari ya Mungu aliyesema na Yakobo. Ujanja wa Yakobo uliishia pale alipokutana na Mungu, na ndipo alianza kuishi maisha yaliyompendeza Mungu, maisha ya kiagano. Nilisema ukitaka kusimama katika mapenzi ya Mungu ni lazima ukubali kuishi maisha ya kiagano. Tuna sheria, tuna neno la Mungu, tuna amri za Mungu ambazo zinatuongoza katika maisha haya. Tunapokubali kuishi maisha haya ya kiagano, ni lazima tuzione baraka za Mungu, ni lazima tuuone ulinzi wa Mungu. Tuone ulinzi wa Mungu. Yakobo akasimamisha nguzo mbili Mahali pale ambapo Mungu alisema naye, nguzo za mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli, na mahali pale papo mpaka leo. Mpendwa msikilizaji, tunapoendelea kujifunza juu ya kumtii Mungu, yamkini kuna mahali umekutana na Mungu katika maisha yako. Yamkini kuna mahali ulifanya agano na Mungu zaidi ya lile agano ambalo ulifanya naye ulipokubali kuokoka. Ulipoamua kuokoka, kuna maneno ulitubishwa pale na ukaambiwa uyafanyeje? Uyabinafsishe yawe kwako, yawe yako. Ukamwambia Mungu nisamehe, Mungu ni rehemu, ninatubu dhambi zangu, na kuanzia leo nimemkataa shetani na kazi zake zote, nitakutii wewe na nitafanya mapenzi yako. Hilo ni agano. Lakini kuna mahali unafika unafanya agano na Mungu upya. Ninakumbuka nilipoenda Israeli, tulitembea tukafika pale Getsemani. Wakaniambia inasadikika kwenye hichi kijiwe hiki hapa ndio pale Yesu alipiga magoti akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Nikasogea na mimi nikapiga magoti, nikainamisha kichwa changu mpaka pale chini ili nisikie kama hapo ndipo Yesu aliongea na baba yake akamtia nguvu. Nilipokuwa nimeinama pale ninanena kwa lugha, nilijikuta ninafanya agano na Mungu. Nikamwambia kwa jinsi hii Mungu nitakutumikia, nitakutumikia. Nilifanya agano. Lakini kuna mambo mengi, kuna pahali pengi katika maisha ambapo nilifika nikaendelea kurenew hilo agano. Mungu, nitaendelea kukutumikia. Mungu, nitaendelea kukutumikia. Kwa hiyo tunaishi maisha ya kiagano. Lakini kuna agano la kwanza lililotangulia. Kuna agano la kwanza lililotangulia ambalo linafanana na lile la Ibrahim na Isaka na Yakobo. Na agano tulilo nalo ni lile ambalo tumelisoma katika kitabu cha Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8, ya kwamba tutakapokubali kulisoma neno, kulitafakari na kuliishi, kulitii na kuliishi. Tukikubali kuishi katika sheria za Mungu na kumtii Mungu, zile ahadi ni lazima zitimie katika maisha yetu, katika maisha yetu. Mungu katika agano lake na Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu alikuwa anajifunga kwamba atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na sisi. Lakini katika agano hilo Mungu anajifunga ya kwamba atatulinda, atatulinda, atatupigania, atatutetea, atatutetea na ataendelea kutubariki na kutuzidisha. Agano, ahadi hizi za Mungu ziko pale pale, na Mungu yeye ni mwaminifu wa kutimiza maagano yake. Ni mwaminifu, ni mwaminifu katika kutimiza ahadi zake. Yeye siku zote anasimama pamoja na watu wake waaminifu, kuwa Mungu wetu, kuwa Mungu ambaye atatulinda, atatutendea mema katika maisha yetu. Na ni kweli Mungu anatuwazia yaliyo mema usiku na mchana tunaposimama kuwa waaminifu na kwa watii katika neno lake na maagizo yake. Ninataka tujadiliane. Je, tumekuwa waaminifu katika kumtii Mungu, yani katika kutii sheria za Mungu kwa kiwango gani? Na je, ni kwa kiwango gani tunalinda maagano yetu na Mungu?
Tunalinda maagano yetu na Mungu. Hakuna mtu ambaye ameingia katika huduma na katika utumishi ambaye hakuna mahali alikutana na Mungu na akafanya agano na Mungu. Labda watumishi ambao wapo kwenye huduma kwa ajili ya manufaa yao, kwa ajili ya kutamani kupata hela, maana kuna watumishi wengi wapo kwa ajili ya maslahi yao, sio maslahi ya Mungu. Kwa maslahi yao. Na sasa ndio wengi sana katika kizazi hiki. Lakini kama ni watumishi waaminifu ambao wanamtumikia Mungu bila kujali kwamba wanapata chochote, kuna mahali walifanya agano na Mungu, agano la kiutumishi. Kuna jinsi ambavyo wanaishi katika maisha ya kimaagano. Mtu ambaye anaishi katika maisha ya kimaagano ni mtu ambaye hajali kwamba hata kama anapita katika nini, bado Mungu atabaki kuwa Mungu wake. Huyu ni mtu ambaye anajua alikotoka, anajua anakoenda na anajua anachokifanya. Ninapenda tuzungumzane. Ni kwa kiwango gani tumekuwa waaminifu kwa Mungu katika kuzishika sheria zake na katika kutii maagizo yake? Ni kwa kiwango gani? Na changamoto ni nini? Changamoto ni nini? Kwa nini watu wanavunja maagano na Mungu? Leo hii anamwambia Mungu nitakutumikia, kesho unamuona mtaani huko ni mkora. Changamoto ni nini? Karibuni.
Asante sana msikilizaji, karibu sana. Dakika zetu pia zinaturuhusu kusema pamoja nawe kupitia 0768 97 30 00, 0768 97 30 00. Laini ya kutupigia hapo msikilizaji, changamoto ni nini? Karibu sana, unaweza ukatupigia simu yako na ukazungumza pamoja nasi. Kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi, nambari za ujumbe mfupi pia ni 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Hapo ni kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi. Karibu sana, tuna dakika kadhaa za kuweza kuzungumza pamoja nawe. Nasi tusikie kutoka kwako, una lipi la kuzungumza juu ya hichi ambacho mama amekizungumza hapa mwishoni kabisa, kuhusiana na maagano. Karibu sana, tupigie simu yako, laini yetu iko wazi. Okay, tukiwa tunajiweka sawa kwa ajili ya kusema pamoja nawe, mama pia anaweza akatukumbusha tena.
Changamoto ni nini? Kwa nini watu wameshindwa kuwa waaminifu katika maagano yao na Mungu? Umemwambia Mungu, nimeamua kukufuata wewe, nimemkataa shetani na kazi zake zote. Lakini ghafla unarudi unaendelea na zile kazi za adui. Umemwambia Mungu, mimi nitakuwa na wewe. Umefanya maagano na Mungu kwa njia moja au nyingine, lakini ghafla unaasi, unakiuka. Changamoto ni nini? Changamoto ni nini? Kwa nini watu hawaishi maisha ya kimaagano? Changamoto ni nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika kuyashika maagano yake. Akisema nitakulinda, ni kweli atakulinda. Anachohitaji ni wewe tu umwamini. Ukimwamini atakuwa pamoja na wewe hata ukipita katika magumu. Na Danieli ni shahidi mwaminifu. Danieli na wenzake walipita katika moto, moto haukuwagusa. Na Isaya 43 anasema, mimi ndiye niliyekuhuluku, mimi ni Mungu wako. Upitapo katika moto, hata mwali wa moto hautakugusa. Upitapo katika maji, maji hayatakugharikisha. Huyu ni Mungu anajikomiti, anajifunga kwa watu waaminifu. Changamoto ni nini? Changamoto ni nini?
Msikilizaji, umesikia changamoto ni nini? Karibu sana basi tuzungumze pamoja. Kwa upande wa ujumbe mfupi nambari ni kutajia ni 0753 97 30 02. Tuandikie changamoto nini watu wanashindwa kuishi maagano, Ya kimaagano.
maisha ya kimaagano. Maisha ya kimaagano. Hawataki kutii agizo la Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu.
Changamoto ni nini?
Okay, kwa upande wa laini ya kupiga ni 0768 97 30 00, 0768 97 30 00. Hapo natupigia. Kwa upande wa ujumbe mfupi ni 0753 97 30 02. Nipitie ujumbe wako hapa moja kwa moja. Anasema shalom mama hapo studio. Anasema mimi binafsi changamoto ninaiona ni watu kushindwa kusikia na kutii yale ambayo waliahidi mbele za Mungu.
Wanashindwa kufanyaje?
Wanashindwa kutii. Okay, ujumbe wake umepotea. Tuweze kumsikia.
Wanashindwa kutii.
Tumsikie huyu kwenye line.
Sawa.
Kwenye line ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sauti ni ya nani kutokea wapi na karibu?
Naongea na Pastor Elia kutoka Sombetini.
Pastor Elia, karibu sana mtu wa Mungu.
Asante. Kwanza nimpe mama hongera kwa sababu ya somo analofundisha dhidi ya vijana.
Ndio.
Na wengine wanaosikia maagano, Mungu akisema nao anataka kuweka agano nao wanayakataa. Lakini mimi nianze nyuma kidogo. Tunaanza, Mungu alianza agano na Ibrahim.
Ndio.
Alipoanza agano na Ibrahim, Ibrahimu alipolikubali lile agano, ndio maana hata uzao wake ukaendelea kuwa uzao wa agano. Kwa hiyo ukija ukiona kuna tuseme vijana au wazazi wa sasa hivi, Mungu ametaka kusema nao, Mungu ametaka kuwatoa katika maagano yaliyokuwa mabaya. Kwa mfano tuone Ibrahimu alitolewa kwa Harani. Alipotolewa kulikuwa kuna mambo ya kuabudu miungu, kulikuwa na watu wasimfuata Mungu. Mungu akamteua mtu mmoja ambao ni Ibrahim, amwambia toka twende, akaenda naye, ndiko Mungu alikokwenda kufanya naye agano. Leo kuna wazazi au leo kuna watu Mungu aliwatoa lakini hawajataka kutoka, wakataka kurudi kule ambaye Mungu alitaka kufanya nao maagano. Sasa unakuta leo mtoto Mungu alitaka kumuinua, lakini unakuta tokea nyuma wazazi wake wamekataa agano na Mungu. Mwingine unakuta kabisa amefanya agano na Mungu, alafu baadaye anarudi kwa sababu ya tamaa zake za kifedha au tamaa zake za kimwili, anamkosea Mungu, lile agano linavunjika. Unakuja kukuta badala ilikuwa ni kizazi cha agano, lile agano linapotea kwa sababu ya dhambi walizozifanya. Hata leo ukija ukiangalia watumishi wengi sio kuwa ni wabaya, lakini mwanzo wameanza kabisa agano na Mungu kabisa na anamtumikia Mungu kwa uaminifu vizuri, lakini mbele kabisa unakuta Mungu anataka kumtengeneza, anatoka kwenye njia ya agano anakwenda, unakuta wengine wanaishia kuwa waganga wa kienyeji, wengine wanaishia kutenda maovu. Nikisema waganga wa kienyeji nilikuwa ninamaanisha nini? Yaani unakuta wewe Mungu amefanya agano na wewe amekuita, na unapomuita Mungu, Mungu anafanya, lakini umepita kwenye shida kidogo, au umepita kuona mwenzako amefanikiwa kidogo, unamwacha Mungu, unatumia njia nyingine ambazo sio sahihi. Yaani ni mtumishi wa Mungu, lakini unatumia njia nyingine ambazo sio sahihi. Kwa mfano, unatumia maji, unatumia chumvi, unatumia nini. Mimi sijakataa kuwa ni mbaya, lakini sio kila siku, sio kila wakati. Kwa pale unakuta unatoka kwenye agano la Mungu unaingia kwenye agano ambalo silo Mungu alilokuitia. Kwa hiyo unakuja kukuta sasa mtoto wako wewe kuendelewa kufanyiwa lile agano, kuendelewa kurithishwa lile agano lalo Mungu alikwambia ulifanye. Kwa hiyo hawezi kurithishwa kwa sababu baba tayari umeshatoka kwenye mwelekeo, umeshatoka kwenye njia ambayo Mungu aliyokuwa anataka akupeleke.
Asante Pastor, fupisha ili tuwape wengine nafasi.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amezungumza kwa marefu kweli kweli.
Ya, ni kweli dhambi imewatoa watu wengi kwenye agano. Na dhambi ni nini? Tamaa, tamaa za ulimwengu. Mtumishi anaanza vizuri, anafanya kazi nzuri, lakini kwa sababu anatamani kuwa kama fulani, anajikuta anaanza kufanya vitu ambavyo Mungu mwenye agano hajamuongoza kuzifanya. Ndio hapo watu wanapopotea. Changamoto ni nini? Karibu mpendwa msikilizaji.